E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Mange Kimambi bwana, kuna video hapa ya Diva the Boss akimlalamikia Mange Kimambi, yaani Diva the Boss akimlalamikia Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi ndo mwanamke ambaye anamfuatilia sana Diva the Boss. Mange Kimambi anamfuatilia sana maisha ya Diva the Boss. Na jana niweza kukuletea story. Mange Kimambi anasema Diva the Boss amepigwa chambavu tena na mganga wake, lakini bado atakaa siku mbili watarudiana tena na mganga wake. So Diva the Boss anasema kama Mange Kimambi ndo ananifuatilia sana, kwa nini amejenga nyumba? Yani Diva the Boss anavyosema kwamba amejenga nyumba, tena nyumba ya ghorofa, alafu Mange Kimambi hajaiposti. Kwa nini? Kwa nini anaongelea tu vile vitu vingine vya mapenzi mapenzi? Kwa nini hazungumzii kwamba bwana Diva the Boss amejenga nyumba, amekamilisha mjengo wake mzuri mkubwa? Kwa nini hataki kuzungumza kuhusiana na hilo? Sasa tumsikilize hapo Diva the Boss akizungumza, alafu nitakusogezea kile ambacho Mange Kimambi kaweza kukisema. So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Diva the Boss, Mange Kimambi hapa akaja akaandika kwamba Diva, sijaiposti hiyo nyumba kwa sababu nina wasiwasi 90% kuwa nyumba sio yako na haikuhusu. Kama mtu uliweza kutangaza kuwa umespendi milioni 100 kuhamia kwenye hiyo apartment ya Dar Village na kujifanya ni apartment yako umepanga, na wakati ni mtu amekupa ukae for free kwa muda fulani kama msaada, je, utashindwa kumwambia dalali akurekodie nyumba ya mtu akupe video? Aise, anasema serious kabisa guys, hiyo apartment ya Dar Village nikapewa msaada tu na mtu kipindi kile anapitisha bakuli akilia kuhusu mganga wake. Seriously, apartment ya msaada hiyo halipii chochote kabisa na kapewa kwa muda tu. Anasema mimi naposti hata mambo mazuri ya watu. Mimi ndo niliyetoa habari last month kuwa Wolper anajenga nyumba na nikaiposti hiyo nyumba kwenye app. Nilifanya hivyo cause nilijihakikishia kuwa nyumba ni yake 100%. Hata kwako wewe siku nikijihakikishia unajenga nyumba nitaiposti, sikuchukii na nothing is personal. Wewe shida yako Diva the Boss uko way too fake. Anasema maisha yako ni fake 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 fake, hujielewi wewe. Hivi mnajua hilo jina la Diva mwenzenu alijipa kipindi kile Diva ya Beyonce iko hot? Mwenzenu akaenda mahakamani akaapa kabisa mbele ya jaji akabadili jina ili awe Beyonce. Na yeye huyu mwenzetu pasipoti yake ya NIDA yake inasoma Diva Gisele Malinzi. Katoa kabisa lile jina la Loveness kwenye vyeti vyake vyote, kaweka jina la Beyonce. Anasema Diva ina stand for ile nyimbo ya Diva ya Beyonce. Hiyo Gisele ni middle name ya Beyonce. Anasema this is how delusional Diva sijui Loveness is. Anasema kwamba sasa mtu kama huyu akiposti video ya nyumba utaamini kweli ni yake? Mtu hajikubali hata jina lake, ndo maana ana haha na mafilta, jina tu anatumia la Beyonce ndo aposti video, kwamba ndo aposti video then uamini nyumba ni yake. Haya, hiyo nyumba iko sehemu gani?
Hiyo nyumba iko mtaa gani? Ili tuanzie kwanza hapo. Yaani hiyo nyumba mimi mpaka niamini ni ya Diva the Boss, labda anipe hati, ila kwa video tu nimegoma. Cause Diva the Boss ni delusional. Anasema kwamba she lives in Lala, kwamba in Lala Land. Sio mzima huyo. Lala Land ndo nini sijui. Kwa sababu kwamba update Diva amesahau, Diva umesahau ulishapostigi years ago humu humu Insta gorofa lako lilolijenga. What happened to that gorofa? Unadhani watu wamesahau? Una hela wewe, wala discipline ya kujenga nyumba. Cheza unakocheza, kwangu hutoniweza. Ni Mange Kimambi anamwambia Diva the Boss, cheza unakochezaga, tamba pande zako pande zetu hautambi. Kwa hapa Diva the Boss anaambiwa na Mange Kimambi, cheza unakochezaga, hapa kwangu hauchezi. Yakaja akasema pia kwamba yakaja akasema wacha nicheke mie mwaya mke wa shekhe. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba alafu kuna kipindi alituonesha bonge la gorofa lake alilojenga, naona amelisahau. Kwa sababu kwamba ni kawaida yake kusahau, kwa sababu kwamba kasahau tena lilikuwa ni ghorofa kama la zamani zamani hivi, alieleweki, mara pap limeyeyuka. Ila Diva the Boss bwana, do jamani. Yakaja akasema sijawahi elewa wewe haswa huwa kazi yako ni ipi? Anasema kwamba anasemaje, kwani jina halisi la Diva the Boss ni nani jamani? Anasema kwamba sijakawa anaitwa Mwamvua. Yakaja akasema anaitwa Loveness, ila kwa sasa kiserikali anatambulika kama Diva Gisele, majina ya Beyonce. Yakaja akasema kwamba jamani, mimi nikajua hilo ndo jina lake. Kwa sababu kwamba hivi mwenye jina lake hawezi kumshtaki au mie ndo sielewi. Akaja akasema hapo kwenye majina ya Beyonce, kwa sababu kwamba Loveness si wa mapenzi. Akaja akasema pia kwamba huyo Loveness Diva alishani block kisa nimetaja bei ya gauni fulani hivi, alitudanganyaga gharama yake ni 700,000, kumbe ni 55,000. Akafuta comment yangu chapu na kuniblock faster.